Yes, leo kwenye E-News kupitia EastAfricaTV tunaanza na Mheshimiwa Temba ambaye wiki iliyopita alitoa video mpya mtaalamu wa daa na anazungumza kuhusiana na Mkubwa na Wanae kumtenga Bi Cheka, ukizingatia kwamba Bi Cheka hivi karibuni alikuwa akizungumza kwenye interviews tofauti kwamba anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo na kwamba dawa zilikuwa ni gharama sana, na baada ya hata kununua hizo dawa zilikuwa zinaisha ndani ya muda mfupi, so alikuwa anahitaji msaada. Baadhi ya watu ambao walienda kumsaidia, of course tunawapa shukrani. Lakini pia Mheshimiwa Temba kwenye E-News anasema kwamba Mkubwa na Wanae hawajamtenga Bi Cheka. Amewashukuru wale wote ambao wametoa msaada hivi karibuni. Anasema Mheshimiwa Saidi Fella alikuwa anaugua sana wakati Bi Cheka pia anaugua, ndio maana alishindwa kwenda moja kwa moja kutoa huduma. Ila hivi karibuni Mkubwa na Wanae, nikimaanisha viongozi wa kituo hicho ambacho ndo kilimtoa Bi Cheka kama msanii, Said Fella pamoja na Mheshimiwa Temba wanajipanga kwenda kuangalia kama wanaweza kufanya chochote kwa ajili ya Bi Cheka.
Swala la bibi nimeliona mimi wiki moja iliyopita. Yeah, sababu hata mimi nilikuwa na mambo namuuguza mama yangu anaumwa sana. Mama yangu anaumwa sana. Alikuwa anaumwa sana. Afu mama yangu mimi yuko mkoani. So nakwenda kumuona, alikuwa anakuja baadaye na matibabu, alikuwa na operation ya macho na nini. Kwa mambo akawa mengi. Yameingiliana na mambo ya Mkubwa Fella. Mkubwa Fella alikuwa very sick na alikuwa anaumwa. Sasa hivi amesimama, ameona, na nimezungumza naye jana, nikamwambia Mkubwa, bibi yetu ana haya na haya na haya. Kama binadamu inabidi tusimame kumsaidia. Naye akaniambia sawa. Sisi kujipanga kwenda kumuona. Lakini hata wewe mwenyewe unauliza ni mapema sana umezungumza. Sisi ni binadamu, kila mtu ana mambo yake. Umeelewa bwana? Mimi nauguza, Mkubwa mgonjwa, umeelewa bwana? Lakini inshallah Mungu akijalia sisi lazima tufike kwake, kwa sababu alikuja kwetu kama msanii, kama mzazi, tumefanya naye kazi. Tumeweza kuwa sehemu ile ambayo tulikuwa tunaweza, na yeye alikuwa sehemu ambayo yeye anaweza kuwa na sisi. Mambo mengine yalitokea ni ya kibinadamu, inabidi tusameane, maana hii ni dunia. Na yule sisi ni mzazi wetu. Mimi nitazungumza na wenzangu ambao wako pembeni, ukiachilia sisi kama viongozi, tuweze kwenda kumuona bibi yetu, mzazi wetu, na kuweza kufanya yale ambayo yanawezekana kumpatia yeye ili maisha yake yaweze kuendelea. Hii ni dunia, sisi wote tunapita tu. Yes.
Una ujumbe gani kwake kwa wakati huu mgumu ambao anaupitia bibi? Ungependa kumwambia neno gani ili kumtia faraja kidogo?
Mimi namwombea kwa Mwenyezi Mungu ampatie afya njema, na yeye atuombe sisi dua tuweze kupata kipato, kuweza kumfikia yeye, ili tuweze kuishi katika dunia mpaka pale Mungu atakapoamua, maana sisi wote ni waja. Hii ni dunia, sisi wote tunapita njia. Naomba kwa Mwenyezi Mungu ambariki, apatie afya njema, na yeye bibi atuombe sisi tuendelee kuwa na afya njema, tupambane tuweze kumfikia yeye na kuweza kutimiza yale ambayo yeye anayataka. Yes.
Na wanaowasema vibaya juu ya kuona labda hamna mchango wote kwa bibi, na wao ungependa kuwasukumia neno gani hapa?
Hii ni dunia. Huyu anasema sisi hatuna mchango kwa bibi, yeye na angejitolea basi kutusaidia sisi kuweza kumfikia pale kwa bibi. Maana huwezi kumzuia mtu mdomo wake, kila mtu ana uwezo wa kuzungumza. Na haya yote mbona hakuzungumza toka mwanzo wakati tunafanya kazi na bibi, tuko pamoja. Na yote yamekuja kutokana na mambo yalivyoingiliana, labda ya matatizo ndio mtu anaongea. Binadamu sisi tumeumbwa, kila mtu anaongea bwana. Huwezi kumzuia. Waache waongee, waache wapige kelele, mwisho wa siku itajulikana.